Mwanamke.
Nikwambie nini mandevu unyoe bwana?
Yaani nyoya. Ah, utakuwa unanikosea sana mpenzi wangu.
Unaonekana mzee.
Uzee tena? Sio kweli. Wewe huoni kama katika mji nipo peke yangu, yani mimi kama mimi yani. Jinsi gani ninavyoonekana kwanza mstaarabu.
Shemeji yangu unaona uko busy, unachat na dadangu nini?
Ah, ndio ni sahihi.
Tuna mabaya.
Ushaanza hivyo maendeleo.
Kwa maendeleo nini?
Ya? Wewe upo na mimi.
Ukitoka hapo hata message unitumie. Kanitolee shemeji, nitakugea 500 yako.
Sawa. Mude.
Oe.
Mimi wacha niwahi kwa shemeji yako.
Naye hapo. Ya, haina tabu. Poa. Poa. Tuonana pale pale.
Usisahau shemeji.
Sawa. Ndio maana ulikuwa unajifunga funga.
Hivi Mude, nini hatima ya mapenzi yetu?
Unamaanisha nini?
Namaanisha lini tutakuwa huru? Au kwamba mapenzi yetu yataishiaje? Ni hivi hivi tu au labda umewaza siku mimi na wewe tuamke na wewe?
Ah, kumbe kuhusu hilo wewe usijali.
Mimi nipo pamoja na wewe tena, nakufikiria sana kila leo.
Ila
Ila unajua hali katika kijiji chetu mwenyewe unajua ilivyokuwa ngumu. Napenda sana. Kwa hiyo napambana ili mradi uwepo wako mimi naye. Sio kama napenda kuwa hivi katika majani majani humu mazingira hatarishi. Mimi mwenyewe sipendi. Kwa hiyo nivumilie mpenzi wangu, nipo pamoja nawe.
mimi nitashukuru kama kweli.
Sawa, kama hivyo mimi.
Umetoka shamba?
Nimetoka shamba na wewe kuja kunistua stua. Da. Sawa.
Mimi sina ukaaji.
Mbona mapema mpenzi wangu?
Nimekuletea hiyo pesa, nataka ukatoe barua.
Kweli? Nashukuru sana mpenzi wangu. Umefikia huko? Nitafanya hima. Naamini kwamba unanipenda.
Mimi nakupenda, ndio maana nafanya yote.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Sina ukaaji, acha nione, unamjua kakaangu alivyo mkali.
Yaani ila leo sikusindikizi.
Afadhali nilipokukuta. Na ulikuwa unataka nenda?
Nilikuwa naenda hapo bondeni hapo kuangalia mazingira kidogo.
Hivi Mudi, toka nilivyokupa ile pesa mpaka leo na siku ya ngapi? Sijaona salamu zozote, sijaona mshenga. Sikuelewi.
Hapana, Mimi nipo pamoja na wewe, usijali.
Nisijali tu uko pamoja na mimi. Au shaonga malaya zako huko afu mimi unaniambia tu nisijali.
Hapana, mimi sijaonga, ila unajua tena mipango ya Mungu. Kwa hiyo nimetumia kidogo.
Hivyo tu. Umetumia tu.
Unajua mipango ya Mungu huwezi mtu kupangua. Kwa hiyo nimetumia, ilitokea tatizo kidogo. Kwa hiyo nimetumia.
Tatizo gani?
Nimemtumia mama yangu alikuwa anaumwa. Ndio ni hivyo. Ila naomba samahani.
Una uhakika na unachosema?
Sawa, acha mimi niende. Ila nitafanya kitu.
Naam mama.
Nangu mimi nimekuiteni, kuna jambo hapa ambalo hata mimi nashindwa kulitolea maamuzi. Dada yenu amekuja ameniambia kwamba amempata mchumba, anaomba ridhaa kwenu mumuozeshe.
Amempata mchumba, anaomba tumuozeshe.
Ndio.
Na ilifika barua?
Sijaona barua wala mshenga.
Aisha. Swali la kweli. Unaomba tukuozeshe. Hatujamuona mshenga hapa wala babu harusi. Ndoa ya aina gani?
Tatizo mwanaume hana pesa. Ndio maana anashindwa kumtuma mtu. Kwa mimi nilikuwa naomba mkaniozeshe tu hata kwa kumshtua.
Hivi una akili timamu wewe? Unaolewa vipi bila mwenyewe kufahamu? Inakuingia akilini kweli? Ulimuona nani mwanamke anaenda kupeleka barua? Mwanaume ndio aleta barua nyumbani. Mila za wapi hizo? Yeye ndio aleta barua, mtume mshenga alete barua. Ndio leo unaona wale dangu. Leo tunakuozesha kutoka matatizo kwa kuwa. Na kuchinja huko. Simuonyesha yeye afahamu chochote. Mama. Mimi sijawahi kuona. Na sio kawaida yetu. Sio Tanzania, sio nchi kibao, sio nchi tu. Ni itikadi ni Waswahili hatujajiwekea hivyo. Mwanaume analeta, amemtuma mshenga anakuja, baadaye utataja mahari, unaolewa. Leo hata tukakuozesha, hakuna barua, hakuna chochote. Eti sababu hana pesa. Angeleta barua tungeandika hata shilingi 500. Sasa hili swala hili jamani.
No. Mimi hapo kitu kikubwa moja kumuuliza tu mwenyewe dada. Je, yeye anampenda mwanaume?
Aisha. Ndugu yako anakuuliza, je, mwanaume umempenda?
Je, yeye anakupenda? Basi kama anapendana basi tatizo. Alikuwa anasemaje kaka?
Kwanza mwanaume anaitwa nani? Mudi? Mfahamu wewe Mudi?
Yeye anafahamu.
Tabia zake
Ni mkulima tu kawaida.
Sio mtata mtata.
Amen kwanza.
Mama. Sumelizika tumuozeshe.
Tafanyaje? Nimeridhika.
Jamani. Sumelizika. Sawa.
Bwana Mudi, habari?
Asa.
Unanifahamu?
Nakufahamu.
Unanifahamu. Naona umenitania kikubwa sasa.
Unamaanisha
Ufahamu. Situmunga udugu sasa. Bwana Mudi, uko tayari kumwoa dadangu?
niko tayari.
Uko tayari. Dada, uko tayari kuolewa na Bwana Mudi?
Ndio.
Uko tayari? Sawa. Sherubani.
Sawa. Kwanza kabla yote mimi niseme kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupeleke shukrani kwake yeye kwa sababu yeye ndo mpangaji wa kila jambo.
Sawa sawa.
Lakini la pili, kwa sababu hii ndoa ni ya makubaliano baina ya dada amekubali kuolewa na Bwana Mudi na Bwana Mudi amekubali kumuoa dada, basi ni jambo la heri.
Kumwoa dada.
Na siku zote wanasema jambo la heri basi liende kwa heri heri, tena liende kwa haraka zaidi, ili mradi isije vikaingia vitu vingine ambavyo havitakiwi.
Kwa sasa.
Mimi nafikiri hapa hakuna la ziada, cha msingi hapa tuna nitie Fatiha kusema
Chukua kitezo na ubandike.
Al-Fatiha.
Alhamdulillah.
Sasa wewe mwanangu, kwani nini? Tangu jana nakuona mnyonge, ukikaa mahali unalia tu. Leo nimeamua nikuulize tatizo nini? Niambie. Utafanya kazi ya kulia tu mpaka lini bila kuniambia tatizo lako? Niambie, mimi ndo mzazi wako. Ukiniambia tatizo lolote mimi ndo nitakaye kutatulia, mimi ndo nitakaye kuongeza. Hata kama umekosana na mumeo niambie, mimi ndo mzazi wako. Sasa utalia tu mpaka lini? Si utapasuka kichwa?
Lakini ila mimi nahitaji kujua ni sababu gani iliyofanya mpaka dada kurudi nyumbani, au ni kisa gani kimefanya mpaka dada arudi nyumbani.
Pia hapo nifanyaje? Kusema kweli mimi ndo nimewakosea sana tena sana, sababu nimefanyia majambo mengi ambayo hayastahili. Kama
Poa vipi? Kwa mara gani?
Unajua wale?
Kwa dela shemeji yako yule.
Huyu mrefu mrefu. Ah, basi na yule mwingine shemeji yako.
Sawa.
Ah, watoka wapi?
Wapatikana kule juu bandani kule.
Utanipeleka.
Ah, poa.
Ukiachana na hilo, kuna kubwa zaidi ya hili ambalo linaniumiza hadi mimi, linalofanya kwamba mimi nishindwe kuja kuomba msamaha tena. Nashangaa nianzie wapi. Pengine ilikuwa Oya Shimu.
Poa, Mudi.
Ah, kumbe upo huku.
Ah, nifanya usafi kidogo baba. Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh naona unahangaika vyombo.
Ah, kwa usafi hivyo kwa sababu kama unavyojua na wanawake wetu sisi kuingia na kutoka.
Unaona mbwa chukua mali ile unayumba yumba, sijui unafeli wapi. Ah. Sema tuachane na hayo. Vipi hapo kati hapo?
Ah, kianzaga stori zako wewe. Subiri kwanza. Maana mimi ni ndugu yangu tu.
Sasa subiri nini wakati nakusimulia tu?
Ah, twende. Maana wewe ukianzaga stori zako wewe unaona ala
Hamna, hii fupi tu. Hii si zote. Siku vipi nilivyoingia
bonge.
Sasa uliza kilichonikuta. Ndio kama unajua tena kisosodo changu kile kana tega mitego tu. Kufika kule najua ndo vile vile kana tega mitego
Tulia baba.
Mimi nikatulia kama moja. Nasikilizia. Kashikwa mie. Mtu anatia gia kwenye gari. Ile ndonga ile. Ikatikiswa kidogo, ikasikilizwa, ikagongwa ukutani. Basi mimi niko hapa hapa. Ile kuweka tunasikia. Basi mimi unaambua nilikuwa na devela tu.
Do.
Hapa nilipo, yani kama nimetiwa ndimu.
Au unaonekana kwa sababu
Kama nimetia ndimu. Niko strong. Yani ikiwezekana naweza nikaongeza mke wa pili au yule wa kwanza nikapiga chini. Sielewi. Nishanogewa.
wajua Mudi.
Hatari.
Wajua Mudi. Yaani hizo stori zako kama vile labda ndio upo naye. Alafu
Yaani wewe unapokusimulia kama unaona live.
yaani nasikia tahadhari hadi natiagia.
Eh?
Ni hivyo.
Ah, wewe chako kile 67. Kile kama kile changu tu ya nyumbani. Kile na chako hakijatofautiana kasoro rangi tu.
Do.
Wangu mimi kama mpingo, wako kwa ndio vile kapata kidogo rangi ya mtume. Lakini ingekosa hivyo. Ila tusiongee sana, naweza wenyewe kanizunguka haya maana.
Amna. Sema mimi namaliza kufanya usafi hapa. Muda si mrefu sana nitakuwa zangu barabarani pale.
Basi poa, haina tabu. Miacha nishuke bondeni hapo. Kaangalia angalia mazingira nini. Shamba tena si unajua mahindi yale yanakataa kata jambo wale panzi panzi, kwa hiyo sielewi yani. Kwa hiyo ndo naenda kule. Nikiona wale watatu na kamata basi nisaidie. Asila yenyewe si unajua kazi ya kulima muziki mnene.
Poa, mimi namalizia hapa nini, tutakutana basi barabarani baadaye.
Poa, haina tabu yani.
Haya, poa ndugu.
Hivyo yani.
Ni shilingi 10,000.
10,000.
Mm.
Usijali. Swala dogo tu.
Kweli.
Kwa hiyo ondoa shaka utapata.
Ndio maana nakupenda.
Ila sasa uvumilie jioni.
Sawa, kwangu na shida.
Kweli.
Ndio.
Naelekea hapo kwenye harakati tena za mtu mweusi barabarani hapo.
Ni watu wa gani?
Ndio nimekuja hivi ili mradi niweze kukuaga.
Ila mume wangu, humu ndani kuna pesa zimepotea. Nimetafuta hadi sioni. Ndio maana nimekushirikisha.
Zimepotea potea vipi na uliweka wapi?
Pale pale tunapowekaga siku zote.
Au pengine labda unajua anaweza kawa amechukua labda
Panya. Siku zote tunaweka hapo hapo panya wabebi ndio onekane leo anabeba panya.
kila siku sio Ijumaa. Japo tunaishi wawili humu ndani lakini mimi sijachukua kusema kweli. Niamini hilo.
Sawa, lakini mbona onekane leo ndo wanachukua, siku zote hawachukui. Ukiangalia kwamba sijaweka kiasala sala usema labda panya anaweza akavuta.
Sasa hapo utakuwa umenishutumu mimi.
Mimi sijakushutumu wewe, ila kwamba nimeona humu ndani tunaishi mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine, ndio maana nimeamua nikwambie.
Semaje tupo wawili?
Kuna mtu mwingine tunaishi naye ndani?
Lakini mimi sijachukua. Umeelewa hiyo? Sawa, naomba kwanza niende afu nikuangalia. Maua. Habari. Kwenu wapi? Dukani. Sawa. Ila hicho na sifa acha tu. Unajua Maua wewe ni mzuri sana katika hiki kijiji. Kwa hiyo Maua, kuna jambo linanisibu kwa muda mrefu. Naona bora leo niliongea. Jambo lenyewe kuhusu wewe.
Wewe mwenyewe
Ila itakuwa siri yako ya mtoto.
sihitaji.
Maua. Maua, usifanyie hivyo. Maua jamani. Niambie.
Poa vipi?
Safi tu. Mambo mengine.
Poa. Ila mpenzi,
Niambie.
mimi nimechoka mazingira, kila siku kukutana wa porini, wadudu kibao, yani si unajua.
Mwenyewe nalijua hilo na sipendi tu wewe umo. Na muda wote napenda wewe uwe nyumbani pale.
Kweli.
Usijali muda wote kwanza sasa hivi.
Unanipenda kweli?
Yeah.
Kweli?
Sana.
Naomba umwache mke wako.
Sawa. Kumwacha mke wangu tu inaondosha hata leo. Mimi naweza kumwacha.
Unaniahidi hilo?
Yaani hata leo.
Kweli?
Kwa sababu si unajua lenyewe. Mtu nye mweusi, eh? Kama katapila ya gari bwana. Yule mimi naacha tu.
Kweli?
Ondoa shaka.
Nitafurahi pia maana nahitaji niwe huru kuwa na wewe.
Tena mwisho leo nimefikiria kwamba kwa nini yule ndo asije kukaa hapa?
Eti
Kwanza mimi yule mapenzi yake yenyewe anaonekana tega mitego tu. Mimi nakwambia
sawa, nashukuru kwa
kweli. Na mimi nashukuru pia kwa wewe kuwa na furaha. Maana anapenda furaha yako.
sawa.
Ila naomba tutoke katika mazingira ambayo tumeongea sana. Na mazingira si mazuri sana.
Hilo nalo neno tuongee tu.
Niambie shoga yangu, huonekani upo kweli kijiji hiki?
Sijaruhusiwa jamani, ndoa.
Uliolewa.
Niambie shoga yangu, maana sio kwa kimya hiki.
Upo?
Nasikia mmechimbiwa visima huko siku hizi, hata huko kwetu hamna. Haya bwana, kuna mpya gani kijijini kwetu hapa?
Kuna jambo kilichonileta hapa kwa hiyo ndio nikwambie.
Jambo gani tena?
Kuhusu mumeo.
Mume wangu kufanya nini?
Yaani mumeo yaani hapa kijijini ana
Niambie Maua.
yaani amezidi mabinti ya watu. Yaani anatongoza, yaani kanitongoza ila nijua kwake shoga yetu usiharibike, mimi bado nakupenda shoga yangu.
Maua, mume wangu mimi.
Umpeleke kule. Kwa sasa hapo utakana nani?
Sawa mwaya, mimi nashukuru kuja kuniambia. Maana ungekaa kimya mimi nisingejua. Naomba uendelee kuwa na moyo. Hadi najisikia.
Hivi shemeji, kwanza samahani, hivi upo timamu kweli wewe?
Nipo timamu na ndio maana nimevaa mwanga, kama sipo timamu nisingevaa.
Nahisi wewe haupo sawa. Kwa sababu haiwezekani siri ya mimi na wewe utoke tena unyanyue mbaliga zako ukamwambia mke wangu yeye inamhusu nini?
Siwezi kugombana na shoga yangu kwa sababu yako wewe.
Sio kama unamsaliti shoga yako, urafiki wenu unaendelea, ila sisi tunafanya siri, yeye hajui. Unatoka tena unamwambia yeye anamhusu nini, wakati mimi na wewe ni siri. Mimi unajua nakupenda kweli tena sana, zaidi ya sana.
Naomba iwe mwanzo na iwe mwisho.
Maua, kuna issue nahitaji unisaidie tu.
Sio kazi ni
Hapana. Yaani kuhusu ndoa yangu. Mwenyewe unajua
Mudi. Mimi mwenyewe sijaoa. Leo mimi nikusaidia masuala ya ndoa. Utaweza wapi?
haijalishi kwamba wewe umeoa au hujaoa. Umar, nahitaji uje nyumbani pale, yaani uigize au unanonola nonola mke wangu, mimi nikija nafanya kama nafumania hivi. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi, utakuwa umenisaidia. Mwenyewe unajua jinsi gani nilivyodhalilika.
Lakini Mudi, ili swala unaniambia kawaida kawaida. Ili swala lakini ujue ni kubwa. Na ukitazama yule ni mkeo, nami ni bibi yangu.
Wewe ufanye kweli, wewe unaigiza. Kwanza tumesaidia na mangapi tena zaidi ya hiyo, naomba nisaidie.
Mudi.
Yes.
Sawa, kwa sababu shida yako wewe ndo shida yangu mimi, shida yangu mimi ndo shida yako wewe. Tajaribu basi kufanya hivyo, lakini
Hakuna cha lakini, naomba unisaidie.
kwa lini?
Tufanye kesho.
Shemeji,
Abe.
jua kwa hakika wewe ni mzuri sana. Inanisukuma hadi kupiga busu.
Mama. Kinaendelea kitu gani? Ashimu. Kinaendelea kitu gani? Ashimu. Ashimu, nilikusamini kama ndugu yangu. Leo hii unakuja unatembea na mke wangu. Unanisaliti, si ndio? Ni muamini nani? Mimi ni muamini nani? Inuka. Babu. Nani? Tena haiwezekani hata kidogo. Yaani huyu wa kunidhalilisha mimi?
Mama, sisi hatukuelewi unajua.
Unielewi kitu gani? Unielewi kitu gani? Aliyofanya huyu. Alafu unaniambia unielewi.
Nyoshe maelezo mama, mimi nakuwa sikuelewi, sio mimi sio mama. Hebu tuelekeze kwanza. Ilikuwaje?
Yaani mke wangu mimi wa kutembea na rafiki yangu. Mimi ni muamini nani? Ni muamini nani mimi? Na bora ningemkuta ndani. Mbele za watu, tena barazani, kila mtu anaona. Huyu. Hilo aliweza.
Dada yangu Aisha.
Aliweza.
Anachokiongea shemeji ni cha kweli?
Ni kweli kaka.
Lakini nini? Umeshatuanzisha tayari mpumbavu wewe. Nilikwambia jamani sijiongee swala. Isitoshe mama, niliongea swala. Atatuanzilisha huyu mpumbavu. Huyu ni Mswahili. Ukimsifia mbio alama anapita mpaka nyumbani kwako. Unaona kifanya? Mama, si niliongea swala mimi. Umeona tuzalisha mwanao? Mimi sikolizaa. Sikolizaa kabisa kuona mtoto kama hivi. Nilijua dadangu akuja kunizalisha mbele ya safari. Mtoto bado mdogo huyu. Wanaleta matatizo kama haya mara hivi mara vile. Nimemsifia jana tu dadangu katulia kwenye ndoa. Mama, naomba msamehe dadangu. Nakuomba mimi, naomba unistiri mimi, naomba msamehe dadangu.
Msamehe dada yangu.
Sawa.
Muombe msamaha mumeo.
Lakini
Muombe msamaha. Wewe. Muombe msamaha. Na kuahidi kurudia tena. Unistiri mimi ndugu yangu.
Hashimu.
Na
Mimi nashukuru sana tena sana kwa sababu umenisaidia pakubwa. Nilikuwa sina raha. Dawa na wanawake zako. Yaani siongei chochote. Ila sasa hivi nimemkomesha pale. Mdomo utakoma. Ila sija kuumiza pale hivyo.
kawaida naweza nikasema hujaniumiza kwa sababu kitu kilichopangwa nacho ndio na mimi sio nifanye kama kweli. Ila sasa nikawa na imani unafanya mudi ya jamaa ndio maana unajua tena vijana.
Maana mimi mwenyewe pale nikaona huyu mbona bwana anataka afanye kweli.
Kwa sababu ukiangalia mimi na wewe huwa tunasaidiana mambo mengi mengi sana.
Poa.
Sema pale jana ndio pale
Hujapitia mgahani
toka asubuhi langu silijui na mimi kabisa.
Ni mwenyewe nishaboronga huyo, sijui itakuwaje.
Kwa sababu kuna ofisi yetu pale kwa Matoma. Kwa mtano. Kwa sababu
Kweli. Muda kidogo hatujapitia pale.
Mimi
Haina tabu.
Poa poa.
Safari wapi tena?
Safari wapi? Naondoka nyumbani kwetu. Naenda kuwasimulia yote uliyofanya.
Huyu aliyekwambia kakongopea huyo.
Mimi naondoka. Ukitaka utakuja na usipotaka utaniletea talaka yangu.
Au basi subiri kwanza. Sawa wewe nenda. Ila niletee nipe mwanangu.
Tatizo hilo.
Taratibu usiniumizie, taratibu usiniumizie. Isa. Unamwadi kunipiga?
Dadangu, mbona uko hivyo? Alafu jana mama amekuuliza sana, amejitahidi sana ukumueleza chochote, na yule ni mwanamke mwenzio, ukuweza kumueleza chochote. Isitoshe mimi pia kako tumezaliwa tumbo moja, tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Napaswa tatizo lako na mimi nilifahamu. Hebu nielezee, una tatizo gani na mumeo? Dada, naongea na wewe. Una tatizo gani? Fanya kazi ya kulia mimi nakusielewa. Jamani, unajua namnyanyasa malaika wa Mungu. Mtoto bado mdogo sana. Hii ndio ana matatizo sana. Lakini nakutegemea wewe mdogo wangu. Hebu lifuatilie hili swala. Lifuatilie hili swala. Likiwa dogo limalize. Rudisha ule kwa mumeo.
Hii ni kesi kukaa na mke wa mtu. Tatizo lilikuwa kubwa. Mimi nitakuja kulimaliza. Dadangu, mimi nasafiri. Nitarudi baada ya siku 3. Nakutegemea. Wewe ndio kiongozi hapa. Wewe unajua mazingira yote hapa. Nikiwa mimi sipo ndo nani? Wewe ndio kiongozi.
Afadhali Wenjebele ulivyokuja. Nimechoka. Kinda lako hili. Nimechoka baba kumlea mtoto ambaye sio wangu. Sawa, nimechoka. Unaponiona hapa sijawahi kwenda leba. Sijui leba jinsi ilivyo. Kwa nimechoka kulea paka la mtu. Nimechoka baba. Tena naomba kwa hizi siku 3 nilizokaa hapa, kwa kila siku moja nalipa shilingi 10,000. Kwa siku 3 30,000. Kwa baba, naondoka. Nimechoka kulea paka wa mtu. Upo baba? Ila usipoleta hiyo 30,000 nitakuja kulifanya timbwili hapa. Hautonifaa katika kijiji hiki. Ng'ombe.
Sawa shemeji, methali umekulikosa. Basi mimi nitakaa na familia yangu, nitajua nini cha kufanya ili mradi dada arudi. Basi nakuomba shemeji, tupe muda kidogo. Nahitaji kurekebisha. Basi mimi naomba niache nikuache kidogo. Naomba kwa shambani pale. Wewe Hamisi Tupaki. Wewe. Ah, unalala ndugu yangu vipi? Toka ndani mwe. Mwanangu sasa unalala sasa ngapi ulale? Mimi nimejikaribisha mwenyewe tu bwana kibishi.
Tukwambia tena mafuta taa, matumbo tu. Kujicheza kimaisha.
Mambo vile vile.
Poa, tuachane na mambo haya. Bwana mimi kutoka kwa shemeji. Tuna michezo hiyo. Lakini kwa mazingira nayo kutoka kwa shemeji, mazingira mabovu chini.
Du.
Yaani nimekuta shemeji kalewa afu mtoto mchafu kabisa. Mpaka nashangaa nifanyeje. Alafu kitu kikubwa cha niambia tatizo ndo dada tu. Yaani kang'ania katika dada tu. Alafu mambo mengine ananiambia hata dada mwenyewe hayafahamu. Sasa nisaidiaje ndugu yangu?
Kiza wewe mtoto wa kiume au vipi bwana? Wewe si mtoto wa kiume. Wewe dili kwa dada yako.
Ndio.
Wewe mkazie dada yako ujue unafanya, unajua mnafanyaje. Mazingira fulani mfano ukiumiza kichwa au mwingine amuumize kichwa na atasuluhisha matatizo mwenzake kama sio wewe.
Kwa mimi nitafanya hivyo ndugu yangu. Nitafanya juu chini mpaka arudi.
Fanya hivyo.
Poa. Ila sema nini ndugu yangu? Vipi kuhusu bebe vipande vyake mtafanya?
Nisilime sasa hivi.
Sababu
Nimechoka mwanangu, mtu unalima unalima lakini kipande nyewe buku jelo 2000 maisha gani baba?
wewe mtoto wa kiume ndugu yangu, hapa kijijini kama unavyojua kazi ndio ndio kulima. Tatizo nini sasa?
Mimi kaza angalia mimi ninapokuja mikono ndio hivi. Pia sasa angalia mikono.
Sasa mikono ndio ogope kitu kama hiko. Fanya mpango tukamalizie basi.
Ambapo maji siendi.
Kwa kuhusu hela yake nafanyaje?
Nitaza hata kidole changu buku jelo hapo nitampelekea tu hela yake.
Do. Poa ina tabu.
Poa.
Sema nini? Mimi naenda tangu nyumbani kwa sababu unajua mazingira yenyewe.
Au vipi?
Bibi mkubwa pale hayupo, bibi ndio mambo ya shamba, watu wale.
Poa.
Modi. Rafiki yangu, yani kwenye hili mimi sitakubaliana nalo. Na ukizingatia Mungu alitia aibu hapa kijijini.
Kivipi?
Kwa sababu washakubadili jina, baada ya kuita Mudi wanakuita mlevi. Mimi inaniuma sana.
Ukimwona mtu anajua mlevi na yeye mchafu. Kwanza wewe ulikutia aibu, wewe ndio unayetangazwa hivyo.
Modi, Modi, Modi. Mimi ni rafiki yako. Usitake tukosane na kuomba badilika. Sikia nikwambie kitu. Kama hautobadilika Mimi na wewe rafiki basi.
Hapo ndipo nilipopaacha. Ionekane mimi kwenye starehe tena, ionekane wewe urafiki wetu ufe.
Mimi naondoka. Ila ujumbe umekufikia, ufanyie kazi.
We bwana, na hiyo methali zenu za kipunda punda usiniletee mimi. Nyinyi ndio mnasema wewe ukimwona kipofu anaficha nguo mbele anaenda kuunga funguo. Huu punda.
Na Hashim bwana, kuna jambo nakwambia kuhusu shemeji yako yule Mudi.
Yeah.
Unajua nimeenda kule kwa Mudi, kanieleza mazingira mengi afu mliofanya wewe na yeye. Mpaka mengine dada mwenyewe fanya hayajui, yalifanya mpaka dada kurudi nyumbani. Sasa mimi niko na maombi moja, tushirikiane, tuunganishe nguvu mimi na wewe, ili mradi Mudi achane na yale mambo, na pale mtoto kama unavyomwona amepata tabu, tumsaidie Mudi.
Jamani, kwa sababu pengine ulikaa na familia mkaa mmeliona hili, na mimi mmoja wapo na kuongea mkono, kwa sababu yani ukizingatia Mudi sisi ni mtu wetu, na utakapoharibikiwa wewe sasa nimeharibikiwa mimi, na nitakapoharibikiwa mimi sasa nimeharibikiwa wewe. Sasa sijajua labda mko na ratiba gani, kwa sababu najua tunaishi kwa ratiba.
Unapoelewa wewe hata kuniambia sasa hivi mimi niko tayari.
Da, hapa nilikuwa na ratiba ndogo mtengea, ila kwa sababu hii nayo ina umuhimu zaidi, huku tu nitapiga tu simu tulimalize kwanza lao.
Basi kama ndivyo tunaweza kumtafuta tu, kumuona tu bandani, basi tumchukue.
Sio tatizo.
Aina tatu tuanze tu.
Mudi. Mudi.
Afu mbwanye.
Mudi. Unajua rafiki yangu, hii ni dunia, dunia watu. Watu nyinyi ndo sisi. Ukizingatia kwa harakati hizi anazoishi mtoto, mimi naona unanyima fursa. Alafu ukiangalia mazingira yako na hali ya mtoto hivi, tambua Mudi, hili ni taifa la kesho. Mtoto unamuuza kwa bei rahisi.
Nimuuze kwani nimekutangazia biashara au? Mpaka nimuuze?
Maana hiyo. Yaani kikubwa mazingira yake. Au Jamali unayaonaje?
Shemeji, kwa mazingira tu jirani, mazingira hatarishi. Hasa kwa kweli na mtoto. Sasa ukizingatia kwamba ulivyosema sababu ni dada, basi mimi nitafanya mpango dada arudi kabla siku 3. Ila nakuomba achana na hizo pombe.
Kweli? Sawa. Akirudi tu ninaacha.
Shemeji, ukisema akirudi tu wewe ndio pombe unaacha. Lakini akirudi akutana pombe itakuwa haipendezi. Inabidi uache kabla hajarudi, ili mradi azoee mazingira.
Sawa. Sawa, mimi naacha.
Mudi, sisi tunakuomba leo mtoto tuondoke naye.
Kufanya?
Tunakuomba mtoto leo sisi tuondoke naye.
Ah, we, huwa haendi popote. Yaani uondoke na jembe langu. Sio kweli. Huyo dada yenu wa kuondoka naye. Huyu anabaki. Msikie mke wangu.
Sawa, sasa mtoto wako tunakuachia. Ila tu kikubwa ndio uko na mtoto wangu. Jomba.
Tupake mambo yako juu anachekesha sana rafiki yangu.
Tuachane na mambo hayo bwana. Unajua jana kati narudi kwenye mishe zangu nilikutana na shemeji yako. Ilikuwa kama hivi.
Ni kweli. Kwa sababu juzi tulimkuta amelewa vibaya chakali. Yaani mpaka anajikojolea. Tulikuwa mimi na Hashimu tukamchukua mpaka nyumbani kwake, tulimsihi sana. Mpaka nikamwambia nitafanya mpango dada arudi. Ndio maana kutoka katika kama ile.
Sasa kama umeshauri hadi kapunguza kunywa pombe, kwa nini usimshauri na dada yako arudi kwa mumewe?
Ila mipango nao, lakini nitafanya kwa utaratibu sana. Sababu nataka arudi kwa mume.
Basi sawa.
Poa, ila vipi kuhusu mtego yako?
Ile mitego jao tu bwana, mitego nikitega asubuhi, nikienda jioni kule mitego imefyatuka, sio bado unanizunguka sijui.
Ndio mtego unatega ile kufyatua jau, ndio kwamba tege kumbegecha.
Sio jao wewe unanizunguka brother. Maana wachukua ndege hapo unamwambia.
Yaani wewe mimi naenda shamba na kufunga tega mtego yako. Ah wewe sio tukafanya ujinga kama huo wewe. Mitego ni kutega hujui. Chambo ni kama tunda papai.
Maisha sasa hivi huku kijijini magumu, yaani maisha magumu kweli. Tunajitahidi kulima lakini wapi?
Haina haja ya kukaa kuwaza sana, kwa sababu ndio ishakuwa ndo maisha yetu. Kwa hiyo inabidi tu tuvumilie. Kwa siku tutapata tu na sisi. Kwa siku tutapata tu na sisi. Sababu
Salama, habari za shamba?
Sasa
Marahaba.
mama kule mahindi wanafukua ndege vibaya mno. Anafukua ndege.
Yale tuliopanda juzi tena?
Mama, hivi maisha mpaka lini mama yangu? Nakaa tu na mke wa mtu kama hivi hivi, jamii inatufikiriaje wakija kukuta kama hivi ulivyo? Alafu isitoshe mume anapata tabu. Yaani mtu analewa mpaka anajikojolea. Alafu mtoto anapata tabu, mtoto mchafu, yani eleweki eleweki. Alafu mwenyewe yupo tu nyumbani.
Naomba unisaidie wewe kwa sababu mimi nimeshasema sana. Nimeshamueleza sana lakini anielewi.
Hivi mamangu alika mpaka lini? Alafu kuja kuangalia mtoto bado mdogo. Alafu sababu inasemekana ndio yeye. Inakuwaje mamangu? Yaani dadangu hata ujisikie uchungu wa mtoto. Eh? Basi mimi nampigia magoti basi mwanaume mwenzangu. Ili mradi umsamehe, ili mradi urudi kwa mumeo. Mama, mwambie mwanao arudi kwa mumewe. Unaona mwana tunaongea nalia na kuondoka.
Ndio kama hivyo, ndio maana hata mimi nimeshindwa kuzungumza naye, kazi yake kulia.
Mama, inapokuja kutokea bahati mbaya mtoto amefariki, sisi tutaonekana vipi katika jamii? Familia yetu tutaonekana vipi? Mtoto bado ananyonya. Kikubwa mamangu, mshauri tu mwanao arudi kwa mumewe.
Mimi nitajitahidi mwanangu, hata kama akikataa, hata kwa balozi nitampeleka, ili lazima aende kwa mumewe. Naona ataniletea matatizo.
Sawa. Sawa mama. Ila niache kwa nyumbani hapa nipatie maji. Na mimi nina shughuli zangu.
Haya.
Shemeji yangu
Ndio kashazima tayari.
Ah, kiani? Kiani mzito.
Kashazima unavyomuona.
Sasa sikiza, Hamisi. Wewe mkaliza yule mtoto. Mimi hapa nikamfuata dada. Maana nikimwambia tu hivi hivi hata niamini. Bora nikamchukua mwenyewe nimthibitishe.
Sawa.
Nikakaa. Naona umeridhika ndugu zangu. Naomba twende. Yaani kilio chako, wewe sijui huzuni wako, twende huko.
Twende wapi?
Sitaki tugombane. Nakuomba twende.
Mimi siwezi kwenda sehemu isiyojua.
Sikia. Twende huko kwa mwanao, kamuone mwanao kwa kitabu. Hebu twende basi. Twende. Cheki mtoto yuko kama kinyago. Angalia muone, sababu ni wewe.
Mke wangu.